Na kamati ya Seneti ya Mawasiliano na Teknolojia kupitia mwenyekiti wake Allan Chesang imeahidi kuhakikisha kwamba vijana wanaonufaika na maabara 1450 za dijitali ambazo serikali ya Kenya Kwanza inaongoza kupitia Wizara ya ICT. Na akizungumza wakati wa kongamano la udhibiti wa mtandao nchini, Seneta Chesang anasema hatua hii itahakikisha kuwa Kenya itaongoza njia katika ulingo wa dijitali Afrika, akisema kuwa hii itawapa vijana nafasi ya kuajiri kidijitali.
So much, and we hope that you will set
That you contributed in shaping.
As Meta, we support this process. We take part in it. We don't just support and stay outside. We support and also meaningfully engage so that we can listen and learn, and so that we can know how best to improve our platforms so that they can be of great value to you.
The government has also embarked on putting 2,500 Wi-Fi hotspots all over the country to connect people to the internet. DLP aims at integrating ICT with education in primary schools so that pupils could be well versed in areas such as coding. The hubs are aimed to train the youth on digital skills so that they are able to create employment for themselves.